Watendee mema watu walio ndani ya uwezo wako. Kwa faida ya uzao wako watendee watu mema. Usilipe mabaya, maana maandiko yanatuambia anayelipa mabaya kwa mabaya, mabaya hayaondoki nyumbani mwake. Kama kuna watu wapo chini yako, watendee mema. Wengine tunateseka kwa sababu wazazi wetu waliumiza watu, na tunapita kwenye machozi yao yaliyobeba maneno magumu. Tuna vitu, wengine ni watoto wa kina Abineri, tuna vitu vya kishujaa huku ndani. Tunaona the way is so clear, njia ipo clear, lakini namna ya kuifikia tunapambana, tunarudi, tunapambana, tunarudi, tunapambana. Tunakemea mizimu asubuhi inaibuka jioni, tunakemea mapepo asubuhi yanaibuka jioni. Nisikilize vizuri, hizi nguvu za giza hazina nguvu ya kututenda zinazotutenda kama hazina mlango ulio wazi ambao umetengenezwa. Jitahidi sana, ishi sana vyema na watu kwa faida ya watoto wako. Hata kama wewe hujitaki, ishi na watu vyema. Watu wasitamke maneno magumu juu yako, watu wasitamke machozi. Usiruhusu machozi ya watu yaanguke kwa ajili yako. Zuia machozi ya watu kwenye maisha yako, zuia. Kama unaweza kuzuia machozi ya watu, zuia, zuia, zuia machozi. Maana mtu atakufa ila machozi yake hayatakufa. Mtu atakufa ila maneno yake hayatakufa. Anaweza akafa bado akaishi kwenye maisha yako. Zuia machozi ya watu, zuia, zuia watu wasilie kwa ajili yako, watu wasiumie kwa ajili yako. Mungu amekupa fedha, Mungu amekupa nafasi, watendee watu mema. Hata wale ambao hawaonekani wana thamani, wape thamani. Wewe hawana thamani kwako, ila kwa muumbaji wana thamani. Inawezekana hawaonekani kwako kama wenye thamani. Hata yule binti yako wa kazi nyumbani, mtendee mema, maana neno lake, machozi yake yana uwezo wa kufuta uzao wako. Nipungie mkono kama unanisikia. Sijui kwa nini Mungu anazungumza hichi kwa ukali. Watendee watu mema. Fanya, usiwanyime watu mema yaliyo ndani ya uwezo wako.